Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kupitia Utelezi TV, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ni miongoni mwa wakuu wa nchi na serikali waliohudhuria maonesho ya gwaride maalumu la Jeshi la Wanamaji la Urusi yaliyofanyika Senatskaya Marina, St. Petersburg, Urusi. Viongozi hao ni wale walioshiriki mkutano wa pili wa kilele baina ya wakuu wa nchi na serikali kutoka mataifa ya Afrika na Urusi jijini St. Petersburg, Urusi, ambapo Waziri Mkuu Majaliwa anamwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Maonesho hayo yamefanyika ikiwa ni siku ya Jeshi la Wanamaji la Urusi na maadhimisho ya kumbukumbu ya kuanzishwa kwa jeshi hilo ambayo hufanyika Julai 30 kila mwaka. Katika maonesho hayo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alipita na boti maalum akiwasalimia wananchi waliojipanga kwenye kingo za mto Bolshaya Neva na kupokea salamu za kijeshi. Alipomaliza akavushwa na boti ndogo kwenda kwenye jukwaa maalum na kuhutubia taifa. Baada ya hapo, meli na boti za kivita zilipita mbele ya jukwaa kuu na kutoa heshima, kisha akaenda kuwasalimia mmoja baada ya mwingine viongozi hao wa Afrika waliohudhuria maonesho hayo, na baadaye alipanda nao kwenye boti hiyo maalum. Hii ni Utelezi TV. Kwa taarifa nyingine endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii na kusubscribe kwenye channel hii. Asante.